Kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza nizungumze maneno machache mbele ya vyombo vya habari, na awamu ya pili tubaki wenyewe tuzungumze. Na katika hiyo awamu ya pili, kwa sababu nina safu ya viongozi wenzangu na wajumbe wa kamati kuu ya chama, tutazungumza kwa pamoja na nyinyi yale ambayo tutaona ni vyema tuzungumze na nyinyi siku ya leo. Na nitakaribisha maswali kwa wanahabari kama watakuwa na maswali baada ya maneno machache ya utangulizi nitakayoyazungumza. Peoples, waheshimiwa viongozi na wanachama, leo ni siku nyingine mbaya katika historia ya haki katika taifa letu. Ni siku nyingine mbaya ambayo tumeona madhara ya katiba mbovu inayofanya mahakama zetu zinakosa uhuru kwenye maamuzi. Leo ni siku nyingine tumeona madhara yake. Tumeona madhara hayo kwenye uamuzi mdogo wa kesi ya mwenyekiti Mbowe na wenzake, lakini madhara yake hayapo kwenye kesi ya mwenyekiti Mbowe na wenzake, yako katika mfumo wetu wa haki kwa ujumla wake. Kwa hiyo uamuzi wa leo uwe sababu kwetu wanachadema kuongeza nguvu zaidi kwenye mapambano ya kudai katiba mpya katika nchi yetu. Ndugu zangu, bahati njema, na katika hili naomba nifikishe shukrani zangu. Mosi, kwa jopo letu la mawakili ambalo kwa siku zote za kusikiliza mashahidi 13 na vielelezo 39 vilivyoletwa mahakamani wameivua nguo wazi upande wa jamhuri kwamba hapa hakukuwa na kesi ya kujibu. Na shukrani hizi zifike vile vile kwa wote ambao wamekuwa wakiuhabarisha umma, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya mwenendo wa kesi hii, kwa kuwa kwa uwezo wa mawakili na kwa nguvu yenu mliofikisha ujumbe, umma wote wa Watanzania kwa kiwango kikubwa, umma walio wengi wapenda haki, leo wote tulikuwa tunajua mwenyekiti Mbowe na wenzake hawatakuwa na kesi ya kujibu. No case to answer. Hiyo ndio ilikuwa jambo la wazi sana. Lakini ni bahati mbaya sana, pamoja na kesi hii kumulikwa na vyombo vya habari, pamoja na kesi hii kuwa hadharani, bado jaji amekosa ujasiri wa kusimamia haki na ukweli. Sasa ndugu zangu, naomba niseme tu kwamba kisheria, kama ambavyo jaji alisema, huu ni uamuzi mdogo. Kisheria uamuzi huu mdogo hauwezi kukatiwa rufaa. Sheria zetu zimefunga, hauwezi kukatiwa rufaa. Kama kungekuwa na fursa ya kukata rufaa mapema sana, tungeukatia rufaa huu uamuzi. Lakini kwa sababu hakuna fursa ya kukatia rufaa, leo nitasema kwa muktasari, lakini tutawaita siku moja tuchambue kwa kina ushahidi huu wa mashahidi 13 na vielezo 39, ni kwa nini tunasema there was no case to answer, no case to answer, hakukuwa na kesi ya kujibu. Hiyo tutawaita katika wakati mwafaka. Leo tumekuja kuambia kwamba pamoja na hayo yaliyofanywa na jaji, mapambano yataendelea, sio tu nje ya mahakama ya kudai katiba mpya, bali tutaendelea na mapambano mahakamani dhidi ya kesi ya uongo, dhidi ya kesi ya Michongo mpaka haki ipatikane. Na ninawashukuru sana wanapwani na kanda zote zingine mliokuja kwa wingi leo mahakamani, asanteni sana. Ni vyema sasa kama ambavyo mmekuja leo tarehe 18 Februari kuonyesha mshikamano wa pamoja, tuendelee kuhamasishana ili tarehe 4 mwezi Machi tuendelee kuonyesha nguvu ya umma kwamba sote tupo pamoja na mwenyekiti wetu Mbowe. Mbowe sio gaidi. Mbowe sio gaidi, na katiba mpya haiepukiki, si ndio? Ni sasa, si ndio? Kwa hiyo mshikamano huu wa leo, uamuzi wa jaji wa leo uendelee kutupa tu ujasiri na matumaini pamoja na mapito yote tunayopita kusonga mbele mpaka haki ipatikane. Waheshimiwa viongozi na wanachama, tunajua wazi kwamba jaji wakati anatoa uamuzi wake kuna shtaka moja alimkuta mshtakiwa namba 1 hana hatia, shtaka namba 6. Na jaji akaeleza sababu kwa nini kwenye shtaka namba 6 mshtakiwa namba 1 hana hatia. Lakini jaji huyu huyu katika kesi yenye maslahi kwa umma, kesi inayohusu jambo kubwa kama uhujumu uchumi na ugaidi lenye hukumu kubwa, jaji huyu kwenye shtaka la kwanza, shtaka la pili, shtaka la tatu, shtaka la nne amesema kuna kesi ya kujibu, lakini amekwepa hata kueleza sababu zipi za msingi zilizomfanya akute kuna kesi ya kujibu. Pamoja na ukweli ulio wazi wa namna ambavyo mashahidi waliokuja kutoa ushahidi wengi wao walijichanganya na walidhihirisha wazi kwamba kesi hii ilipangwa, kesi hii ilikuwa ni ya michongo. Jaji amekwepa kufanya uchambuzi, na hiki ni kielelezo cha haki kushindwa kupatikana mahakamani. Tutaendelea na mapambano mahakamani, kwa kuwa kukutwa na kesi ya kujibu hakumaanishi kwamba tayari mwenyekiti Mbowe na wenzake wana hatia. Tumejipanga kwa mashahidi na ushahidi kuendelea kuanika waziwazi sana. Majina ya mashahidi mengine yameshatajwa, majina mengine ya mashahidi kwa sababu za kimkakati hayajatajwa, lakini kwa sababu katibu mkuu na wasaa wa kushauriana na jopo, kwa kweli kesi hii mjiandae tu namna ambavyo itaivua nguo hadharani serikali. Kuna hatia ya kupoteza. Yaani kama walikuwa na shauku ya kulinda heshima kidogo, wangelimaliza hili jambo leo kwa no case to answer. Sasa kama wameamua twende mbio ndefu, sisi tuna pumzi ya kwenda nao mbio ndefu mpaka kieleweke. Tuko tayari kwa Marathon of Justice, na tunawaomba wanachama mtuunge mkono kwenye kila hatua kwenye mapambano yatakayoendelea mbele yetu. Nawashukuru sana. Sasa najua wanafanya maamuzi haya kuwapandisha hasira, kuwapandisha uchungu. Hata sisi viongozi wenzenu tuna hasira na tuna uchungu kwa uovu na udhalimu unaoendelea. Lakini hasira hii na uchungu huu, niwaombe wanachadema kote muielekeze kwa nidhamu na maadili kwenye mapambano, bila kuingia kwenye mtego wanaojaribu kutuchochea, kutuingiza, kutufanya tuonekane ni chama cha vurugu, chama Cha ugaidi. Sasa kama ambavyo mwenyekiti Mbowe atatoka katika mtego waliomwekea, na sisi tusiingie kwenye mtego huo, tuendeleze mapambano ya haki kwa njia za kidemokrasia mpaka haki ipatikane. Na niwaombe sana wanachadema kote nchini, pamoja na mapambano tutakayoendelea nayo mahakamani, pamoja na mapambano ya kuendelea kudai, ukisema hapa ni kwamba kuanzia kwa Jaji Luvanda kwenda kwa Jaji Siyani mpaka sasa kwa Jaji Tiganga, sehemu kubwa ya mapingamizi yaliyotupiliwa mbali yametupiliwa mbali kwa sababu zisizo za msingi za upande wa majaji wenyewe. Kwa hiyo kama majaji wangekuwa wanasimamia haki, wangekuwa wanasimamia sheria, sehemu kubwa ya mapingamizi tungeyashinda. Hii kesi isingefikia hata hatua ya kufikia kwenye hatua ya kesi ya kujibu. Hii kesi ilipaswa mahakama iondoe mahakamani mapema sana kwenye mapingamizi. Sasa ninachotaka kuambia John na wengine ni kwamba mapingamizi yale yote yaliyotupiliwa mbali, kwa sababu yalikuwa ni mapingamizi ya awali, interlocutory order, hauwezi kuyakatia rufaa. Tumefungwa kuyakatia rufaa kwa sasa, lakini mbele ya safari, baada ya kesi hii kumalizika, mapingamizi hayo tutayakatia rufaa ili yaondoke kwenye kumbukumbu ya vitabu vya haki katika nchi yetu, yasitumike kwa hukumu wengine na yasitumike kuathiri wengine. Kwa tuna imani na jopo la mawakili wetu na tunasonga mbele pamoja na jopo hilo, na jopo hilo ndilo ambalo litaendelea kuivua nguo mahakamani Jamhuri kwamba kesi hii imejaa uongo, kesi hii ni ya michongo. Umeuliza kwamba mara kadhaa tumemtaka rais aondoe kesi na kwamba serikali imekuwa ikijiamini kwamba tusubiri mahakama. Kwanza tunataka rais, na tunatoa mwito kwake mara zote kwamba kesi hii haijafunguliwa na mahakama. Kesi hii imefunguliwa na serikali na jamhuri. Kwa maana yake ni Rais Samia, serikali yake ndio iliyofungua kesi hii kupitia DPP, mwendesha mashtaka. Kwa kuwa sheria zetu zimempa mamlaka mwendesha mashtaka wakati wowote ule wa kuiondoa kesi kwa kuwasilisha hati ya kutoendelea na mashtaka, certificate of nolle prosequi, wamekwisha ona waziwazi baada ya mashahidi 13 wamefikia hatua jamhuri katika orodha ya mashahidi 24 mpaka mashahidi wengine wameingia mitini, akiwemo aliyekuwa DCI Boaz ambaye ndio mlalamikaji mkuu. Yaani kwa Boaz tu kuingia mitini ilitosha jaji leo waseme kama serikali ilishaleta ushahidi huu na vielelezo hivi, lakini mashahidi wenyewe wamekimbia, hapa hakuna kesi ya kujibu, angedismiss. Sasa kwa sababu haya mambo yanafanyika wazi, tunarudia tena kutoa mwito kwa rais, kwa mamlaka ya DPP, bila kuingilia uhuru wa kikatiba wa DPP, kesi hii iondolewe. Maana yake ni nini? Kama Mheshimiwa Rais Samia akiamua kurekebisha kasoro, nimesikiliza mahojiano yake na DW ya juzi ambayo yanatofautiana kidogo na mahojiano yake na BBC. Kwenye BBC alitoa hukumu kwamba wenzake Mbowe wamekwisha fungwa, wanatumikia vifungo. Mbowe alikimbia nchi kwa sababu ya tuhuma za ugaidi, aliizungumzia kesi na akatoa hukumu. Sasa anasema siizungumzii kesi kwa sababu jambo liko mahakamani, kwa kuwa alishakosea mwanzoni, iwe ni kwa kupotoshwa au kwa sababu nyingine yoyote, bado anao nafasi ya kurekebisha kasoro aliyoisababisha kwa kuelekeza, kwa kuhakikisha kwamba kesi hii inafutwa. Kwa hiyo bado tutatoa mwito kwa Rais John. Tutarudia tena kutoa mwito kwa rais. Tutarudia tena kutoa mwito kwa DPP. Kwa sababu kuendelea kuisikiliza hii kesi, sisi tuko tayari, kama nilivyosema, tuna pumzi ya hiyo marathon. Lakini hii pumzi yetu tulionayo Ni kwa gharama za kodi za wananchi, za majaji, waendesha mashtaka wa serikali, posho wanazolipwa kila siku, ni kwa gharama ya Mbowe na wenzake kuwa ndani na familia zao kukosa wenzi wao na wazazi wao. Kunayo namna, kama serikali hii inaheshimu utu, haki, kunayo namna ya kuipunguza hii marathon ya haki kwa DPP tarehe 4 mwezi Machi kwenda mahakamani kuwasilisha certificate of non prosecute, kesi inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo haya ya rais bado tutaendelea kumtaka na kutoa mwito kwake, kwa sababu kauli zake mimi naamini mpaka leo ndizo zinazoleta kigugumizi kwa majaji wanaohusika na hii kesi. Sasa bila kurekebisha hilo, vigugumizi vitaendelea tu kwenye mahakama zetu hizi. Vigugumizi vitaendelea. Kwa hiyo kuna namna ya kukomesha hivi vigugumizi, anayo hayo mamlaka. Nje ya nchi anasikia na naamini atatumia mamlaka yake, na naamini na DPP naye anasikia. Sasa umezungumza kwamba kama jambo la tatu kwamba kwa nini wengine wanasema kwa nini tusipige magoti, tusiretreat, tukataka tu mwenyekiti atoke, alafu pamoja na kuwa umma unajua hana makosa atoke. Nachokisema ni no retreat, no surrender. Tupige magoti ili waseme kwamba chama hiki kinapangaga njama za ugaidi, chama hiki ni cha kigaidi, ila tuliwaonea msamaha, tuliwaonea huruma. Tunataka haki, hatutaki huruma. Kwa hiyo kama haki hiyo tutaipata kwa yeye kuondoa kesi mahakamani, DPP kuwasilisha certificate of nolle prosequi, sawa. Kama haki hii tutaipata kwa Mbowe na wenzake kujitetea na kuwasilisha ushahidi wote, hatimaye jaji awaone hana hatia, tuko tayari kwa hiyo safari na tutasafiri na tutafika. Na Mwenyezi Mungu alipomtwaa Rais Magufuli, Rais Samia alipoingia madarakani, Mwenyekiti Mbowe alikuwa kiongozi wa kwanza kumwandikia barua rais kuomba mazungumzo, na rais akajibu Aprili 16 kukubali kufanya mazungumzo na Chadema. Sisi ni waumini wa mazungumzo. Kwa maneno mengine, kwa kuwa sisi ni waumini wa mazungumzo, mazungumzo aliyoyafanya makamu mwenyekiti wetu na aliyekuwa mgombea wetu wa urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 ni mazungumzo ya chama. Lakini tutazungumza na tunaozungumza nao tunawataka wakati wote waweke unafiki pembeni, wasimamie ukweli na haki katika mazungumzo. Lakini kushiriki kwetu mazungumzo na milango yetu iko wazi kuendelea na mazungumzo hakutuzuii kuendelea na mapambano kwa njia nyingine za kidemokrasia. Lakini tutashiriki mazungumzo wakati wote tunapoona mazungumzo yanaleta matokeo. Mimi imani yangu na matumaini yangu kwamba pamoja na huu upepo mbaya uliopita leo tarehe 18 mwezi Februari, rais akirejea Tanzania bado atatimiza ahadi yake aliyotoa bungeni na aliyotoa kwa barua kwetu kwamba atafanya mazungumzo nasi. Tunasubiri kuendelea na mazungumzo awamu ya pili mpaka kieleweke. Kwa tutazungumza, lakini kuzungumza hakutatuzuia vile vile kuendelea na mapambano. Mmesikia Rais Samia akisema yeye ni kiongozi wa CCM akizungumza na DW. Kwa hiyo anaweza kuzungumza na Lissu au na yoyote, lakini bado yeye ni kiongozi wa CCM. Ni vyema umma ukajua kwamba linapokuja Swala la kutishia kujiandaa kuiondoa CCM madarakani, Chadema ndiyo tishio kubwa kwa CCM kuwepo madarakani. Katika mazingira hayo, ni rahisi sana kwa watawala kujidanganya kwamba tukiendelea kumshikilia Mbowe tunazidi kuichelewesha Chadema kwenye safari ya kujiandaa kuiondoa CCM madarakani. Lazima nyinyi wanachadema wote mwambie kwa kauli moja, mnajidanganya. Na hayo mtayafanya sio tu kwa maneno, kwa matendo, kwa kuendeleza kazi za chama kila mahali katika kipindi hiki ambacho mwenyekiti yuko ndani. Kwa hiyo Bwana Anthony, nimejibu swali lako, lakini swali la pili ulioniuliza nilishalijibu mwanzoni. Nilishalijibu mwanzoni kwamba hatutaacha mapambano mahakamani. Na tunashukuru Watetezi TV na nyinyi mmekuwa mstari wa mbele mahakamani na wenzenu wengine mmekuwa mstari wa mbele mahakamani. Pumzi bado tunayo. Mawakili wetu wana pumzi, mashahidi wetu wana pumzi, tutaendelea. Tutaendelea. Na wanachama naamini mna pumzi, si ndio? Mna pumzi, si ndio? Mna pumzi, si ndio? Na ya ziada, si ndio? Kwa sababu tuna pumzi, tutaendelea mapambano mahakamani, lakini vile vile tutaendelea mapambano nje ya mahakama kwa njia zote, za mazungumzo, za mikutano, za makongamano, za mitandao, kila yote haya. Lakini ambacho nawasisitiza ndugu zangu wakati wote viongozi wa Chadema, wakati tunaendelea na mapambano ya kumtoa mwenyekiti ndani, tukumbuke lengo la kumkamata na kumweka mwenyekiti ndani ni kupunguza kasi ya mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tafsiri yake ni nini? Maamuzi kama haya ya leo yanafanyika kutufanya tuendelee kufikiri kuhusu Mbowe sio gaidi peke yake, Free Mbowe peke yake. Sisi lazima tuwaonyeshe kwa vitendo, kwa sababu pumzi tunayo. Tunaendelea kusema Mbowe sio gaidi, free Freeman Mbowe, lakini wakati huo tunasema katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, Chadema Digital, katiba mpya
Tume huru ya uchaguzi, Chadema Digital
mpaka kieleweke. Asanteni sana, nawashukuru sana wanahabari, naomba tuwaruhusu nyinyi.